Kwa hiyo inapaswa ufike mahali umuogope Mungu kwa sababu ya huyu mwanamke anaitwa Yezebel. Yupo Yezebel, anaweza akawa grupu lako wewe ambaye ni PF, kwa sababu mkishafikisha miaka 14, 15 mnajiona wakubwa, hamsikilizi wazazi, mnaanza kusikiliza tu mambo ambayo mnajadili kwenye vikosi vyenu shuleni, na hivyo unatendea kazi kile kinachojadiliwa. Nilikuwa naongea na mtoto mmoja juzi, akaniambia, Pastor, kuna siku sisi tena huku huku nakochunga huku, akasema kuna siku tulikubaliana kama form 2 kumwadhibu mwalimu kwa sababu alituchapa. Na hivyo wale wenzangu, wanafunzi wenzangu, yeye alikuwa ni wa kike na mwalimu alikuwa ni wa kike, wakamwambia sasa, wewe baki hapa, sisi tunatangulia, mdanganye mwalimu apite njia fulani, ujifanye unatembea naye. Huyu mtoto alikuwa ni rafiki wa huyo mwalimu, lakini kwa kuwa grupu wameamua sasa kumwadhibu mwalimu, hawezi kuliasi grupu, anakwenda sasa kutumika kama chambo ili amwadhibu mwalimu. Na ninazungumzia kwa kundi hili tulilonalo hapa. Na hivyo yule binti akafikisha mtego wake vizuri, akamwambia madam, tupite huku, hii njia ni fupi. Madam akasema haya. Wakawa wanapita, anampigisha story huko barabarani za maana, kumbe anajua mbele kinaenda kumpata nini. Alipofika katika lile eneo akajifanya kutangulia mbele, alafu ghafla lile kundi likashuka la wale watoto vijana mob, miaka 18, 19, 20, 21, wakashuka hapo. Mabinti wa kike wamekula bangi na mabinti wa kiume wamekula bangi. Alafu hajakaa sawa, mayai visa 7 kwanza yakaishia kwenye kichwa, wapi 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 kwenye mwili wake yanavyonuka. Alafu akashushiwa vipigo, wengine wakaja na ndoo ya matope wakamtandika matope matope na matope, wakapiga ngwala akaanguka hapo, wakaenda. Yule mwalimu amehama ile shule. Yaani sio tukio la muda mrefu, Rombo. Sasa ni kundi ambalo haliko radhi kusikia wazazi, liko radhi kusikia na kutekeleza. Nataka nikwambie, anasema usipotubu atakuua kwa mauti. Na tunazungumza habari ya Yezebeli. Anasema na makanisa yote 7 yatajua kuwa mimi ndiye achunguzaye viuno na mioyo, nami nitampa kila mmoja wenu kwa kadiri, nitampa kila mmoja wenu kwa kadiri ya matendo yake. Ndio maana amempa kanisa la Efeso kwa kadiri ya matendo yake, akampa kanisa la Smirna kwa kadiri ya matendo yake, amempa kanisa la Pergamo kwa kadiri ya matendo yake, na sasa anamwambia Thiatira, nitakupa kwa kadiri ya matendo yako. Kwa hiyo usije ukaanza kuangalia wanaoabudu sanamu na kusema hao wamekosa nini. Wewe huna sanamu? Je, sanamu yako ni ipi unayoiabudu? Ni kundi lako ambalo hata usikii maonyo ya walimu wako wa PF au ni nini kinachofanyika?